Ah, Smart.
Vipi mwanangu Kevi?
Da, kama kaa.
Kama kaa.
Naona unyamwezi.
Unyamwezi mwingi mwanangu.
Kama kaa lakini.
Kama kaa.
Wapi hiyo mwanangu?
Nilikuwa naingia zangu kijiweni hapo. Shem mambo.
Safi vipi?
Nilikuwa naingia kijiweni hapo mwanangu kupoteza poteza muda.
Da. Da, tumetoka toka town huko mwanangu kuangalia mazigizigi fulani hivi mwanangu, nini ma TV, mafriji nini. Si unajua pale mtaani kwangu nataka nike mazigizaga.
Vipi sasa umefanikiwa?
Ah, sijafanikiwa sababu kila nikiangalia zile bidhaa naona kama nyingi nitauziwa feki. Sababu TV bwana, nilikuwa nataka TV inchi kama 32 kwenye 64. Sasa lakini we au we mke wangu ulipenda?
Hapana, mimi sijapenda vitu vyenyewe, havijaniridhisha kabisa.
Sasa hiyo hamna shida, mimi naweza nikawapa ushauri kidogo kwa sababu mimi mwenyewe TV yangu ile nilinunua Nyumbani Shop. Nyumbani Shop pale Kariakoo pale karibu na nanili na jengo la Simba, klabu ya Simba pale. Pale pale ndo nilienda nilinunua TV kali ile pale ipo ndani. Unaona bwana.
Alafu ile ni kubwa.
Sasa ile pale si inchi 32 ambayo HDMI wamenipa bure, cable wamenipa bure, hadi kunifungia wamenifungia.
Sikia, ina ile ya kufulia nguo umenunua kule kule.
Nyumbani Shop nilichukua pale pale.
Ile ya vyombo.
Vyote nimechukua pale pale Nyumbani Shop.
Na ile ya kupikia chai ile nilikuwa nachemshaga chai yenyewe umenunua pale pale.
Pale pale vitu vyote pale pale Nyumbani Shop.
Hadi ile ita.
Yaani pale wale.
Sema na ingi ngoja kwanza. Sema ile pasi yako nzuri ile.
Ile pasi. Sasa ile pale pasi nakwambia.
Ya alafu ina vimaji maji.
Ina mwaka wa pili tangu ninunue.
Na imedumu. Mimi toka nianza kuiona ile muda mrefu.
Muda sana. Yaani pale kiufupi mzee mwenzangu, yaani Nyumbani Shop wale kwanza unawapata hadi Instagram. Ukiandika tu nyumbani_shop wanakuja pale. Kuna namba zao za simu ambazo unaweza ukawapigia, wameweka namba yao hadi ya WhatsApp. Yaani wanafanya na delivery, wanatuma na mikoani. Bure kabisa. Wako vizuri kwa kweli.
Maana mandhari kwako palivyoda.
Hebu sikia. Wewe umepajuaje ndani kwako? Nitakuvunja, sema mapema. Hadi vitu vya wewe unavijua.
Amna, si wanawake. Yaani wanawake waga wanajua vitu vingi vya ndani kuliko sisi wanaume.
Na ndio maana mimi nikaa tu nasema kwa sababu najua wewe utakuwa na hivyo vitu, kwa sababu mpaka amepajua Nyumbani Shop, lazima akanunua.
Yaani bidhaa mlizokuwa mnaongelea ina maana wewe huyu vitu vyake vyote unavijua vya ndani. Wewe unanichekecha uongo.
Amna bwana. Kipo.
Wewe unanichekecha.
Basi mimi ngoja
Subiri wa sikia kwanza mwanangu. Wewe unanichekecha dada.
So hivyo hamna. Mimi
Mnanichekecha au vipi? Wewe umemjuaje? Wewe huyu umemjuaje?
Nyumbani Shop.
Nyumbani Shop.